Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jago TV? Leo Jago TV tukishirikiana na Women and Youth Tanzania tumekuja katika shule ya msingi Ndachi na lengo kuu ni kugawa na kutoa zawadi mbalimbali kwa watoto hawa, pia kuwafundisha masuala ya elimu ya jinsia ili kuwawezesha watoto hawa kufikia ndoto zao.
Tukisema elimu ya kijinsia tunamaanisha kwamba ni ule utofauti wa jinsi ya mwanamke ndio na mwanaume, kama ambavyo tunajua tuko tofauti. Wale wa darasa la 5, la 6 na la 7 kuna elimu pale mtakuwa mmeshaelewa ile topic inaitwaje ile? Yeah. Nani amenijibu? Nani? Kuna mtoto, kuna mmoja wa kike. Kuna mmoja amejibu, huyo hapa, huyo hapa. Huyo hapa amenijibu afya ya uzazi. Una kitu utafika mbali. Tunazungumzia afya ya uzazi ambapo sasa ni namna ambapo mwanamke na mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuna namna, au mvulana na msichana kuna namna ambapo wanatakiwa kufanya nini? Kubehave. Si ndio wadogo zangu eh? Lakini kuna wimbi kubwa sana sasa hivi limejitokeza. Sijui ni la ukatili. Sijui wenzangu huku mtaani mmelipata ili wimbi la ukatili. Jamani, amezungumzia vizuri kabisa. Ulawiti tunaweza kuongea kwa kucheka, lakini sio vitu vya kuchekesha. Haya mambo yanaliza na yanasikitisha. Yanasikitisha kwa namna ipi? Ulawiti ni kitendo cha mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzie, ambayo sisi kwa mila zetu na desturi haitakiwi kufanyika hivyo. Haitakiwi kufanyika. Haitakiwi kufanyikeje? Yeah, tumeumbwa wanawake na wanaume, kuna namna hiyo, lakini sasa ili wimbi limekuwa kubwa kwa namna ambayo inabidi tuje shuleni tuambie kwamba ukiona sasa, kwa sababu kuna aina hizi za watu wanaotengeneza haya, wanaofanya ukatili kwa watoto mara nyingi ni watu ambao tunaishi nao nyumbani. Anakuwa mjomba, anakuwa baba mdogo kaja pale kutembea, anakuwa labda kaka kaja pale kutembea, jambo ambalo kesho au kesho kutwa kama alikuchukuliwa hatua linaweza kupelekea kwamba tukawa na kizazi ambacho kinakuwa na wanaume ambao sio wanaume, na sisi sio lengo. Sio lengo nini? Lengo letu ni kwamba wanaume wabakie kuwa na wanawake wabakie kuwa, wanaume wabakie kuwa na wanawake wabakie kuwa. Ya, hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo sasa tuko hapa kuwaambia, kuna wengine labda wako la kwanza, la pili. Anaweza kufanyia hichi kitendo, anaweza kuwa ni mtu ambaye anakuzidi nguvu. Sawa? Na mara nyingi wanaofanyiwa, kwa utafiti uliofanyika, wanaofanyiwa huwaga wanaambiwa usiseme, ukisema nitakuua. Hasa sisi tuko hapa kuambia kwamba ikitokea umefanyiwa ukatili na ba mdogo, mjomba au mtu yote mtaani kwenu, hauna sababu ya kunyamaza. Hauna sababu ya kufanya nini? Hauna sababu ya kufanya nini? Okay, nimeongea sana. Kuanzia nilipoongea mpaka hapa, kuna mmoja amejifunza kitu chochote? Haya, umejifunza nini?
Tuwe tunasema.
Umejifunza nini? Ongeza sauti.
Tukilaitiwa tuwe tunasema.
Pigieni makofi. Tena. Hakuna. Tupige mengine ya nguvu. Kusoma hakuna aibu. Wow, nimependa jibu lake. Ukitokea umefanyiwa ukatili wa kijinsia au kulawitiwa, sema kwa mama yako.
Ukiombaomba lifti watakufanyia vitu vibaya, si ndio watoto? Watakufanyia vitu vibaya, si ndio? Watakupoteza njia, au utakuwa unaenda nyumbani wala shuleni. Watakufanya vitu vibaya kama kukubaka, si ndio mtoto wa kike? Watakulawiti kama ni mtoto wa kiume, si ndio? Mwache kuombaomba lifti, jitegemee, tembea, si ndio? Elimu ni gharama, si ndio watoto wa Ndachi? Mwambie mwenzako elimu ni gharama. Usiombeombe lifti. Mnanielewa? Wakikwambia wewe ni mzuri, waambie mimi sio mzuri kwako, mimi ni mzuri kwa Mungu, si ndio? Mimi ni mzuri kwa wazazi wangu, si ndio? Utawaambiaje? Asante, mimi ni mzuri kwa wazazi wangu, si ndio?
Usikubali kuomba lifti wewe, si ndio? Nani atakubali kuomba lifti leo? Tumempata mmoja. Usiombe lifti, si ndio? Nani ameacha tangu leo kuomba lifti? Jipigeni makofi watoto wazuri. Watoto wazuri. Mkisoma mkawa watu wakubwa, mkawa mapiloti, mkawa madaktari, wazazi wetu watafurahi, si ndio? Wazazi wetu na walimu wetu watajivunia, si ndio? Si ndio? Watoto.
Gabriel, utamshikia Mike Godfrey atuambie maeneo gani huwa unyanyasaji wa kijinsia unafanyika kwa wingi. Godfrey, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Godfrey John Maswaga, ni mkazi wa Ndachi, nasoma shule ya msingi Ndachi. Mimi kwa ninavyojua, fikira zangu zinavyosema ya kwamba unyanyasaji wa kijinsia unapofanyikaga kwa wingi ni shuleni, nyumbani, mitaani,
Mtaani.
ndio huko huko tu nyumbani.
Okay.
Alafu kuna kazini, makazini huko.
Umemsikia Godfrey?
Ndio.
Kwa majina naitwa Teddy Nazeri George. Tumekuja leo hapa kama Women and Youth Tanzania, tunadili na kuempower watoto pamoja na wanawake, lakini tumepata nafasi ya kuja shule ya msingi Ndachi iliyopo Dodoma huku Mnada Mpya, kwa ajili ya kuwapa watoto haswa elimu ya kijinsia, namna ya kujilinda wenyewe wakitokewa na hayo matukio. Lakini lengo ilikuwa ni kabla hata ya kutokewa na hayo matukio wajue ni namna gani wanaweza kujilinda. Ndio lengo la organization yetu. Push factor iliyonifanya nije hapa kwanza ni mazingira ya shule. Hii shule ipo Dodoma lakini ipo ndani. Kwa mtu ambaye atabahatika kuona mazingira ya shule, madarasa jinsi yalivyo. Kwa hiyo nilivyoona hawa watu wa shule, nimeona moja kwa moja kwamba hii shule ni mara chache sana kupata elimu kama hizi kwa sababu wako ndani. Unajua kule tunapotokea ni mjini, organization nyingi sana ni rahisi kwenda, lakini huku ambako ni ndani kabisa mara chache kabisa watu kuja. Kwa hiyo nikaona acha nikaone wadogo zangu na watoto walioko huku kwa ajili ya kuwapa elimu. Ndio.
Okay. Najua uliandaa muda mrefu ukaliorganize, unajisikiaje baada ya kulikamilisha?
Hapo kwanza nicheke. Najisikia vizuri sana. Yaani najisikia vizuri sana, siwezi kueleza. Ilikuwa ni ndoto, yani nilikuwa nafikiria ilikuwa ni ndoto kwamba tutaenda Ndachi, tutakutana na watoto, tutazungumza nao. Ndoto nimeandaa muda, yani huwezi kuamini nikikwambia muda nimeandaa. Lakini leo pamoja kushirikiana na wenzangu tumelikamilisha bwana. Kama hivi.
Okay, unawashauri nini watu wengine ambao wanasema like watoto wa shule ya msingi hawapati kujua haya mambo, unawashauri vipi?
Mimi nawakataza kwa sababu hii moja, watoto wa shule ya msingi ndio ambao wanatakiwa wape elimu. Ukiangalia matendo ya ulawiti na ubakaji ni watoto wadogo mno. Kwa hiyo watoto wadogo inabidi wapate elimu kuanzia huku chini ili wakija huku juu wawe na uwezo mkubwa wa kujikinga. Na ndio maana mimi niliona fursa kwamba watoto, kwa sababu ndo yani ukiangalia takwimu watoto ndo wanapatwa sana na hayo. Watu wazima ni nadhani ni mara chache mno, kwa sababu mtoto hana nguvu, mtoto hawezi kujitetea, na sio tu hawezi, hajui namna ya kujitetea. Kwa kuzungumza naye ni kama kumpa namna ya kujitetea. Nimefurahi mno kuongea na watoto.
Kwa majina naitwa Seli Mwaipaja, ni katibu mtendaji wa WOYOTA mkoa wa Dodoma. Leo hii tumepata nafasi ya kutembelea shule ya msingi Ndachi iliyopo halmashauri ya jiji la Dodoma, eneo linaitwa Mnada Mpya, ambapo tumepata nafasi ya kuongea na watoto wa rika zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Tumeweza kuwatolea elimu ya kijinsia, lakini namna gani wanapaswa kukabiliana na vitendo vya kikatili. Mimi binafsi nimeona katika takwimu za kitaifa wimbi kubwa la ukatili kwa watoto limekuwa ni kubwa sana katika miaka kuanzia miaka 2022 mpaka hii leo 2024. Na nimeona hakuna njia nyingine ya kuielimisha jamii, kuwapa au kuwashtua watu kwamba hili swala linahitaji uangalizi mkubwa. Ndio maana nimeweza kujumuika na wenzangu kwa ajili ya kutoa hii elimu, lakini pia kuwapa hamasa watoto juu ya vitu kama hivi ambavyo wanakutana navyo katika maisha na namna gani wanaweza kukabiliana navyo.
Naam, habari Tanzania. Mimi ni MC Teddy Chamdada Astrid Domisha Bambora. Ni leo tarehe 31 Mei 2024 tumepata nafasi, tumepata upendeleo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa, lakini pia kwa kutupatia nafasi ya kuja kuwatembelea watoto wa shule ya primary Ndachi ambapo wapo katika jiji la Dodoma. Lakini pia tumezungumza nao mengi, tumetoa elimu za kijinsia, lakini pia tumewaletea vitu mbalimbali vya kuweza kuwapa wao motisha ya kuweza kuendelea na
Sana kwa kutuletea elimu ya kijinsia. Elimu ya kijinsia imetuwezesha kuelewa kwa undani zaidi. Na kingine, asante sana kwa kutuletea vifaa vya shule. Asante.
Kwa majina naitwa Godfrey John Maswaga toka shule ya msingi Ndachi. Natoa shukrani zangu kwa wageni ambao walifika hapa kwa kutupa zawadi hizi, kwa sababu wanafunzi wenzangu wamefurahia sana.
Naitwa Mwalimu Boaz, niko mwalimu wa shule ya msingi Ndachi. Karibuni kwa ujio wenu kuja kutoa hiyo huduma. Tunawashukuru sana, karibu tena kwa mara nyingine. Ila zoezi tumelifurahia na liko vizuri kwa watoto na wameelimika kwa namna yake. Kwa karibuni sana kwa mara nyingine. Changamoto imeshatokea kama mara mbili darasa la saba mwaka jana. Kuna watoto kama wawili iliwatokea darasani wakawa hawajajielewa. Kwa hiyo ikafikia hatua mpaka mwalimu akaenda akawastiri kwa namna yake alivyokuwa kama mwalimu wa kike. Kwa akajaribu kuwastiri kwa namna ile, lakini kwa elimu hiyo waliyopata watakaa vizuri na wataelimika namna gani waweze kujilinda.